Kifaranga hakiwezi kujaa chungu. Wenye busara walitongoa tangu zama hizo kuwa ngoma ya vijana haikeshi. Yapo mengi ambayo hawayajui. Licha ya imani ya kuwa na akili nyingi, kilema chao ni ukosefu wa maarifa. Kifaranga kinapochinjwa, basi nyama yake haitojaa chunguni au sufuriani, tofauti na anapochinjwa kuku. Kuku angalau atajaajaa kwenye chungu kutokana na ukubwa wake. Hivyo ujana huo unapoteza wengi kwa imani kuwa wanaweza chochote kifanywacho na wazee, ila tofauti kabisa. Wazee hata wale hawakusoma wana hikma na busara ya juu ambayo hujitokeza wakati wa kutatua matatizo au masuala yoyote yale. Vijana wengi huwa haraka na hasira ziko juu juu, ila uamuzi wa jambo hauhitaji haraka. Kama kula fenesi vile, ukiharakia basi utajipaka paka utomvu mwili mzima. Wakati mwingine vijana hupapia ukubwa ambao baadaye huja kuwaponza kutokana na ukosefu wa tajiriba. Hivyo usipapie kitu ambacho huna uwezo au ujuzi nacho. Na mara nyingi pia kama wewe ni kijana, basi usinyanyue sauti yako juu ya wakubwa zako, kwani wana mengi ambayo huna, kama wanavyosema Waswahili kuwa kifaranga hakijai katika chungu. Na hiyo ndio akiba ya maneno.